Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy kwa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize bwana tunafahamu kabisa kwamba alivyoenda kuperform kule Las Vegas ni moja kati ya show ambazo zilifanya vizuri sana katika show za Harmonize ambazo zimepata reaction au feedback nzuri, basi ni ile show mojawapo ya ambayo alienda kufanya kule Las Vegas. Sasa katika show hiyo bwana ni kwamba mtu mzima Konde Boy bwana alikwenda akiwa amevaa vazi la kipekee sana. Ni moja kati ya mavazi ambayo kiukweli hajawahi kutokea, yani mtu yoyote yule ambaye ameshawahi kwenda kuperform kokote pale duniani au katika stage yoyote ile ameshawahi kuvaa. Sasa bwana Harmonize ni kwamba amevaa nguo fulani hivi, na tunafahamu hii sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza kabisa ni kwamba Harmonize alishawahi kuvaa vazi fulani hivi ambalo lilitrend sana hapa Bongo, ni vazi lile la vijiko. Lakini pia ni kwamba katika show hii hapa ambayo ameenda kufanya kule Las Vegas bwana, ni kwamba Harmonize bwana amepata nafasi ya kuvaa vazi lingine tena. Ilikuwa kijiko, ilikuwa vazi lile koti la vijiko alilivaa katika video yake ya Attitude ambayo alikuwa yupo mule ndani na H Baba pamoja na Awilo Longomba. Lakini hii issue ya kule Vegas ni kwamba alivaa koti na pia vile vile suruali, vyote vilikuwa designed kwa aina moja, yani alikuwa kama vile amevaa misumari misumari, yani ile koti ilikuwa limechomoza misumari. Sasa koti lile bwana ni kwamba limemvutia moja kati ya marappers wakubwa sana duniani ambao kwa sasa hivi wana trend sana na hii album yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Donda, ambao hii bwana huyu si mwingine bali ni rapper ambaye anakwenda kwa jina la KANYE WEST. KANYE WEST bwana ni mmoja kati ya marapa ambao tunawafahamu, yani marapa wa muda mrefu, ni marapa ambao wanafanya vizuri katika game ya rap duniani. Na pia vile vile ukiachana tu na swala zima la kimziki, KANYE WEST amejihusisha sana katika swala zima la fashion, na ni moja kati ya vitu ambavyo anavifuatilia na ni vitu ambavyo anavipa sana muda wake. Ameconcentrate zaidi katika fashion mpaka kuna kipindi mashabiki zake walishawahi kumlalamikia kwamba KANYE WEST haupi tena muda mziki wake. So katika swala la fashion bwana ni kwamba KANYE WEST bwana ameadmire na amelikubali vazi ambalo amelifanya, vazi ambalo alilivaa mtu mzima Harmonize Konde Boy katika show yake hiyo ya Vegas. KANYE WEST tunafahamu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wana brand kubwa sana za fashion. KANYE WEST ndiye owner au mmiliki wa ile brand ya Yeezy. Yeezy ni viatu fulani hivi ambavyo vilikuwa vina trend sana na viatu ambavyo ni vya gharama kupitiliza. So KANYE WEST bwana amelikubali ile vazi na amevutiwa nalo. Sasa hatujajua kwamba nini kinaendelea, lakini kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba Harmonize bwana hakutaka show off. Inasemekana kwamba alionana uso kwa uso na KANYE WEST huko Marekani alivyokwenda, na ambapo mpaka leo hii bado yupo huko. Ni kwamba alishawahi kuonana na KANYE WEST baada ya lile vazi na KANYE WEST alimcheki, lakini kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize bwana hajapiga picha hata moja akiwa na KANYE WEST, kitu ambacho ni cha tofauti kabisa. Ikumbukwe tu kwamba Diamond Platnumz yeye alivyoendaga Marekani hakupata nafasi ya kuonana na KANYE WEST kwa sababu ni mmoja kati ya wale A-list artist wa kule Marekani, kuwapata ni ngumu kweli kweli, lakini mtu mzima Harmonize bwana amepata nafasi hiyo adhimu, lakini hakupiga picha hata moja. Ila ikumbukwe tu kwamba Diamond alishawahi kupiga picha na meneja wa KANYE WEST, lakini hajawahi kupiga picha na KANYE WEST mwenyewe. Lakini Harmonize yeye ameonana na KANYE WEST, lakini hajapiga naye picha. Kwa hiyo ni kitu ambacho ameamua kufanya hivi, jamaa ameamua afanye vitu vyake low key, yani hataki kujionyesha sana, lakini sasa hatujajua sababu ya haya yote ni nini. Labda ana plan zake au anataka kuja kufanya surprise kwamba labda anaweza kawa kuna vitu ambavyo vinakuja huko mbele hatujavijua, so tunasubiria tuone nini kita happen. Lakini habari ndo hiyo, kitu ambacho kimefanya KANYE WEST, kitu ambacho kimefanya Harmonize akutane na KANYE WEST ni issue nzima ya lile vazi ambalo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilikandia. Kama juzi nilikuletea update kuhusiana na Uchebe, amekuwa akizungumzia negatively vazi lile la Harmonize. Kumbe vazi lile bwana limempa status Harmonize kule Marekani, na pia vile vile designer wa vazi hilo amefanya interview kwa kupitia njia ya simu na amezungumza mengi. Nataka umsikilize hapa kidogo designer wa nguo hiyo ya Harmonize Konde Boy, ambaye pia sio tu kwamba ndo designer wa nguo hiyo peke yake, ndiye pia designer wa nguo iliyopita katika swala zima la ile ngoma ya Attitude Ni kwamba lile koti la vijiko vijiko huyu jamaa ndiye aliye design ambaye sasa hivi anaitwa J Styles, lakini pia vile vile ni kwamba J Styles amekuwa ndo designer officially wa pale Konde Music Worldwide, kwa sababu hata katika ngoma na photoshoot za wasanii wa Konde Music tumeona jamaa akiwa anatumika.
Kwenye fashion ya. No, nilitengeneza huku akaondoka nayo. Ya, zile sio misumari. Ah, no, sio misumari. Mtu akichunguza vizuri ataona, kwa sababu nadhani ile sio misumari, ni kwa macho ukiangalia unajua ni misumari, lakini zile ni kama screw fulani hivi, ni screw ambazo zilikuwa ni za silver, nilizibadilisha. Ni jamii scope color, nikaagiza, ikabidi nipige scope color ndio zikatokea kitu kama kile, lakini sio misumari. Ile ni jamii ya misumari, lakini sio misumari. Ukiangalia kwa makini, yani mtu akidadafua kwa makini, nadhani timu ya kutengeneza hiyo dress code ni Harmonize, ni project ambayo tulikuwa tunayo hata before ya ile nguo ya vijiko tulitengeneza, tulikuwa bado hatujatengeneza, lakini nilimcholea nikamtumia idea ya kitu kama hicho, akanambia tutafanya, lakini baadaye tulivyo.
Yeah, so huyo alikuwa ndo J Styles mwenyewe ambaye ndiye designer wa sasa hivi wa Harmonize. Kwa hiyo ukimwona Harmonize amevaa costume, na sio tu Harmonize kama nilivyokuambia, pia vile vile member wa WCB kama juzi hapa katika photoshoot ya Angela, yeye ndiye aliyehusika katika swala zima la dress code, na pia vile vile katika video ya Ibra yeye pia ndiye anahusika. Yani kiujumla ni kwamba yeye ndiye designer wa sasa hivi wa pale Konde Music Worldwide. Sasa Karima Story ameposti hiyo interview and then akaandika kwamba Kanye West kakubali nguo ya Harmonize. Konde, tuambie kwa nini hajaomba kupiga naye picha. Konde ana bahati sana na mastaa wakubwa wanamshobokea, lakini yeye hana habari. So hicho ndo kitu ambacho ameandika hapo Karima Story. Lakini pia vile vile ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Ni kwamba ni issue ambayo kiukweli imewagusa watu wengi sana na inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Harmonize ambavyo anavyolinda brand yake. Ni mtu ambaye kama nilivyokuambia juzi tu hapa ni kwamba Harmonize bwana amepata kazi ya kufanya kazi, amepata bahati ya kufanya kazi na Lil Durk, na Lil Durk amemtweet Harmonize kuomba collab. At that time ni kwamba kumbuke tu pia kule pia vile vile Burna Boy na yeye amepata nafasi ya kufanya kazi na msanii ambaye sasa hivi ndio wa kizazi kipya kule Marekani, moja kati ya hot artist wa kule Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Polo G. Sasa yeye ameshafanya kazi yake na kazi yao na imeshatoka, lakini kwa upande wa Harmonize Konde Boy bado tunasikilizia kazi yake na Polo G. Itakuwa ni bonge moja la kazi, na hopefully akifanya hiyo collab itamtangaza kweli kweli kimataifa na Harmonize atakuwa sio wa kawaida tena hapa Bongo. Lakini ukiachana hiyo bwana, ni kwamba kuna mtu hapa anaitwa Mjerumani 83 amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue. Ameandika kwamba bwana Harmonize naomba aongezewe ulinzi kwa vitu ambavyo wanavyovifanya. Kuna mtu mwingine tena kaja hapa kaweka bwana waambie ndugu, huyu anaitwa Tido Bella J amesema kwamba bwana waambie nungu nungu hakumbatiwi. Hapa kaandika pale mtu jeshi. Kuna mtu mwingine ameuliza Kanye West wa Buza. Kuna mtu mwingine amesema huyo ni Kanye West wa wapi? Kuna mtu amesema bwana matango pori. Kuna mtu amesema bwana Kari nimeogopa kulike nikajua nitachomwa na misumari. Kuna mtu anaitwa Shedi kaniambia bwana ugali hadi Kari hamposti. Kuna mtu mwingine amesema bwana Kanye West atakuwa amemuelewa kweli kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana fashion. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa anasema bwana milango ya toba Mwenyezi Mungu bado ipo wazi, ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana Chap anasema bwana Chopa si ndo Kanye West wenu, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana dahe bwana hii mambo kweli yamekuwa mazito, Harmonize ni moto. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na wewe pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.